Utalii ni tasnia kubwa ya huduma za Zanzibar kwa sababu ya asili yake nzuri, urithi, wanyamapori, mila, utamaduni na ukaribu maarufu. Kutokana na sekta hii kuwa uti wa mgongo wa uchumi, serikali imeweka mkakati wa utalii endelevu unaogusa maeneo yote ili kuongeza idadi kubwa ya watalii. Kwa mujibu wa Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, kwa muda wa miaka 3 idadi ya watalii imeongezeka Zanzibar kutoka 260,000 hadi kufikia 548,503, sawa na ongezeko la asilimia 110.28. Katika mkakati wa kuongeza idadi ya watalii, inaelezwa kuwa utalii wa chakula na kilimo unaweza kuwa utalii endelevu ambapo utachangia kwa kiasi kikubwa fursa za ajira kwa vijana, kutangaza mila na desturi pamoja na kukuza uchumi. Mwenyekiti wa bodi Kituo cha Kilimo Endelevu Zanzibar PPIZ, Dr. Mwatima Abdalla Juma ameeleza namna ya chakula cha asili na kilimo unavyoweza kutumika katika kutangaza utalii na kukuza uchumi wa nchi.
Mimi ningependa kila wilaya, kama sio kila kijiji, kiwe na mtu ana kitu kama hichi hapa kwetu na nje ya kwetu, ili neno lifike mbali, ili sote tuamke tuone kabisa kwamba ni muhimu kuingia kwenye ukulima huu kama ni eneo ambalo tutapata income yetu, yani tutapata kujikimu wenyewe binafsi, linatuhakikishia usalama wa chakula, wenyewe wanaita food security, kwa sababu sisi kwenye shamba hapa tunavuna kila wiki mara mbili, kila Jumatatu na kila Alhamisi tuna vitu vya kupeleka kuuza, kwa sababu ya namna tunavyolima. Tunahakikisha tunapanda mazao zaidi ya 15 ili uweze kuwa unavuna kila siku. Sasa tukiwa kila mtu anafanya namna hiyo, hakuna mtu tena atakayekuwa na shida au atakayekuwa na njaa. Akiamka asubuhi, leo kuna papai, kesho kuna parachichi, kuna ndizi, kuna jimbi, lakini ana uhakika kwamba anapata, badala ya kusema shamba lake lote eka 50 au eka 3 zote kazipanda mihogo, anangoja mpaka miezi 6 iishe ndio apate mhogo, lakini mle mle ndani yake anapanda vitu vingine vingi.
Mwatima anafahamisha namna ya kituo cha PPIZ kilivyoanza kutangaza utalii wa Zanzibar kupitia chakula cha asili na kilimo hai.
Utalii wetu wa Zanzibar sasa hivi unapigia kelele suala la kufanya utalii endelevu, wanaita sustainable tourism, na mahoteli mengi ya kitalii yametakiwa kutia saini sustainable tourism. Na juzi tulikuwa na mheshimiwa hapa, waziri wa utalii, alituzungumzia kwamba wanatafuta nyanja nyingine nyingi tu za kiutalii duniani kwingine huko. Mimi nimeenda Peru, utalii wa chakula ni jambo kubwa sana. Yaani watalii wanakuja kule, wanakwenda huko kwenye sehemu vijijini ili kuona watu wanapika vipi. Kwa hiyo sasa, mfano sisi kama zile eventi zetu za Makunduchi wanakopika, ile ni utalii. Ile ndio inatakiwa itangazwe kwamba ukija siku kama hii kutakuwa na watu watakuonesha namna tunavyopika na chakula chetu cha kikusini kinavyokuwa, mbaazi zilizochanganywa na chicha na vitu kama hivyo.
Mbunge wa viti maalum mkoa wa Mjini Unguja, Dr. Asha Abdalla Juma, ambaye pia ni mlezi wa kituo cha PPIZ, anawataka jamii kuendeleza kutumia vyakula vya asili ili kurithisha utamaduni wa vyakula kwa vizazi vijavyo.
Tunawahimiza Wazanzibari wengi wasisahau, wakaendelea kung'ang'ania chips and chips, sijui chips and kuku na baga baga, ambapo kwa mdomoni vitamu, lakini ukivichunguza katika health wise sio vizuri sana. Kwa hivyo tunawakumbusha watu turudi kwenye asili yetu, ndizi ya kuchemsha, mihogo ya kuchemsha na mboga na kadhalika.
Nao wadau wanatumia fursa hiyo kuwakaribisha wananchi na hata watalii katika maonyesho ya tatu ya kilimo hai na vyakula vya asili ambalo hufanyika Dole Zanzibar.
Karibisha sana watu kwenye event ya Farm to Table, lakini leo nipo hapa pia kuwakaribisha sana wananchi wote Tanzania nzima kuja kwenye tamasha la kilimo hai. Hii ni awamu yetu ya pili kufanya hili tamasha, na tamasha hilo litakuwa kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 29, na tarehe 24 ndio tutakuwa tunalizindua rasmi.
Na panapo majaliwa tunategemea Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa tamasha hilo.
Sio licha ya kula tu, lakini wanapata elimu zaidi, ni unaweza ukajiongeza ukaacha maisha ya kutumia kemikali ukarudi kwenye njia sawa ambayo ni njia ya asili. Na ndio maana pia tamasha letu Zanzibar Organic Festival, pia tamasha letu la asili la kilimo hai linalenga vitu hivyo hivyo, kwamba tunataka watu wanaokuja, wajasiriamali au wadau wataokuja wawe kwenye tuseme kiwanda cha asili, kwenye fani ya asili, kama ni hata utamaduni pia, kama ni kuchonga vinyago ama ni mkulima naye awe anafuatilia.
Maonyesho hayo ya tatu yatafunguliwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambapo wananchi watapata fursa ya kujifunza namna ya kulima vyakula vya asili bila kutumia kemikali zinazomuathiri binadamu.